Wa kaunti za wafugaji wanaitaka serikali kuu kubadili mfumo wa ugawi rasilimali nchini. Wakizungumza kwenye hafla iliyowaleta pamoja wakazi wa kaunti ya Isiolo na maafisa wa kamati iliyobuniwa na Rais Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga almaarufu Building Bridges Initiative, wakazi hao wa Isiolo wamependekeza kuwa rasilimali za kitaifa zigawanywe kwa misingi ya kiwango cha mapato cha maeneo wala si idadi ya watu kama ilivyo sasa. Kwa mujibu wa Adan Duba na Omar Godana, viongozi wa jamii kutoka kaunti ya Isiolo, ugavi wa pesa za maendeleo kwa misingi ya idadi ndicho chanzo kikuu cha umaskini na kusalia nyuma kimaendeleo, hasa kwenye kaunti za wafugaji ambazo huwa na idadi ndogo ya watu. Kamati hiyo maalum inatarajiwa kutoa mapendekezo kuhusu mbinu tofauti za kujihusisha jamii zote za Kenya kwenye maendeleo na uongozi ifikapo mwezi Juni mwaka huu, wakati ambapo kipindi cha kuhudumu kwa wanakamati wa BBI kitakapokamilika.
Watu wahusishwe kwanza. Mambo serikali ambayo inaleta wahusishe watu. Mambo mingi watu hawahusishwi. Jambo ingine ni tunasema sheria, sheria iangaliwe na sheria ifuatwe.
Sisi kama county level ya Isiolo County hatuko katika hiyo national level, na ni bora zaidi tuwe ndani yake tupate sawa rasilimali, uajiri ya kazi, usawa ya mambo ya usalama, title deeds ya mashamba, tunafaa kupewa equal share kama Wakenya wale wengine.